Utakuja kupata homa bure kwa kufikiria vitu ambavyo sijavifanya, na sio kufanya tu, sitarajii wala kuwaza kufanya kitu kama hiki. Hebu acha basi makasiriko, mdogo wangu.
Betina, ninakuchukia. Mimi na wewe ni paka na panya. Ukae tu ukijua kuwa nakuchukia mpaka kiama.
Lakini Zena, mimi sijafanya. Yaani nisikilize basi. Zena, sasa unaenda wapi? Si uje tuongee mdogo wangu. Zena, unajua mimi na wewe ni ndugu eh? Sasa ukinikasirikia mimi nitaongea na nani jamani mdogo wangu? Nisamee basi nilipokosea.
Katanu, kakatanu, kakatanu. Katanu, toka huko napita na kuita wewe unisikie?
Ah, sijasikia.
Toka kule na kuita. Ah, tuachane nayo kwanza nikupe pole.
Pole?
Ndio pole.
Pole ya nini?
Kwa hujasikia kama Zena na Betina? Yaani Zena kamfumania Betina na Ambwela. Wewe habari hizo hujazipata kakaangu?
Betina kafanya nini?
Narudia hivi, Zena kamfumania Betina na Mbwela. Wewe upo wapi kakaangu? Alafu ndo kwenda kutolea barua pale. Ndio hivyo. Yaani unaambiwa penzi paja limetala siti, watu wote wanajua. Penzi paja, penzi paja. Wapo wapi? Pole kaka. Pole. Anakwambiaje pole? Nenda kao, tutakutana nacho kwa hivi.
Betina mwanangu, nini kilichotokea mwanangu? Hamna kitu mwanangu, wakati mnakuja mnakimbizana, hamnaona kabisa uelewano hakuna. Unajua mimi ndo mama yenu eh? Hakuna mwingine wa kumweleza, ni mimi. Umemfanya nini mwenzako? Naomba tu niambie mwanangu.
Kuna kitu mama.
Lakini sasa umefanya nini? Yaani ninachotaka kujua mimi ni kwamba wewe umefanya nini?
Mama, nikwambie mara ngapi hakuna ambacho kimetokea wala nilichokifanya. Mimi sijafanya chochote, ila mwanao ndo amekaa na nilaumu mimi kwamba eti nimemfanyia kitendo cha chuki. Yaani sasa hivi kila akiniangalia ananiangalia kwa lawama, ananiangalia kwa chuki, anasema mimi nimemfanyia vitendo vibaya. Saa ngapi mimi nimemfanyia hivyo vitendo ambavyo anafikiria yeye?
Ndio maana nataka kujua sasa nini umefanya au kitu gani kinaendelea? Yaani ni hapo tu. Mimi si mama yenu jamani. Eh? Kuna mwingine wa kumwambia zaidi ya mimi? Mimi ndo mama yenu kunieleza kila kitu. Nyinyi ni mabinti zangu. Eh? Mnashinda nini kuniambia? Hebu niambie ni nini kinaendelea?
Mama, mimi sijafanya chochote. Sijafanya chochote mimi, lakini nashangaa mwanao leo ananiambia eti mimi nimefanya. Wakati siwezi kufikiria wala kudhani kwamba ipo siku nitakuja kumfanyia Zena kitendo kama hiki. Sasa kwa nini mimi anakuja kuniambia eti kwamba nimefanya? Ili hali mama mimi sijafanya.
Hujafanya nini? Yaani ndio hapo tu napotaka kujua.
Mama, ufupi, sijafanya na wala sitakuja kufanya kitendo ambacho anachoongea Zena.
Jamani, mnanichanganya nyie mabinti zangu nyie. Eh? Mnataka kuniua kwa presha kweli jamani. Sijafanya. Nini sasa?
Tano. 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 Sasa hivi.
Salama.
Samani. Sio kakako nimemkuta. Meja nakuuliza wewe kakako yupo?
Hivi familia yenu ina nini?
Maanisha nini?
Najua unanielewa, lakini unajifanya hauelewi. Familia yenu ina tatizo gani? Kila siku nyinyi katika hichi kijiji mnazungumziwa nyinyi tu, kijiji kizima. Mnajisikiaje kwani? Unanielewa vizuri. Kaka yenu yule ana trend kijiji kizima kwa ulevi wake. Anakunywa we mpaka anashindwa kujielewa, anajikojolea, anajisaidia na anaanguka pwa. Anagongwa na nyoka mpaka na binadamu wenyewe. Nyie naye mmeona kaka yenu ana trend kijiji kizima kwa ulevi, mkaona a tuishushe trending yake, mkaamua sasa mtoke na bwana mmoja. Wa. Hivi ushawahi kufikiria tunakupenda kiasi gani wewe? Ushawahi kuwaza kaka anakuthamini kwa kiasi gani mpaka unaamua kufanya au unafanya? Yaani Betina, muda mwingine natamani kujua mama yenu hizi mimba amezibebea wapi? Maana kaka yako mlevi, itakuwa ile mimba yake ilitungwa baa. Kama sio baa, basi katika vilabu vya 200 200 vya chang'aa. Na nyinyi sasa, wewe na mdogo wako, kama sio mimba yenu ilitungwa gesti, basi klabu. Maana mko hivi, mko wenge namna hii. Wewe kweli wa kutuzalilisha sisi wa kutembea na shemeji yako?
Sengo, yaani mimi sio hata nikwambie nini unielewe. Kiukweli kabisa. Yaani mimi nakwambia kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu sijawaza wala kufikiria kama ipo siku Sengo nitakuja kutembea na Mbwela. Sijafanya mimi, sijafanya.
Yaani wewe usijifanye malaika shetani uliozeeka wewe, sawa? Malaya wa kijiji wewe. Yaani sasa hivi ukisikia Betina, burudani kwa wote. Na kitu ambacho kinaniumiza mimi kichwa kila nikiwaza juu ya hicho kiumbe, na imani kabisa iko kiumbe sio damu yetu. Kama sio damu ya Mbwela, basi hicho ni kiumbe cha kijiji.
Sengo, unanikosea kweli, tena unanikosea. Yaani hata wewe tu uniamini, hata uniamini kweli. Mimi sijafanya Sengo, nakwambia mimi.
Umetuzalilisha vibaya sana. Tena sana. Haya, nikwambie tu, usitaki kunililia hapa. Geuza tu ulipotoka, malaya wa mkoa wewe.
Lakini mimi sijafanya.
Bwana, mimi sina shida ya kukusikiliza bwana, wewe malaya tu.
Sasa nikusikilize nini tena Betina? Au wewe utaniaminisha nini mimi? Yaani unaponiambia hujafikiria kufanya wakati ushafanya, unaniona kama mimi mjinga au mtoto? Nimeumia sana, yani sana kwa kitendo ulichokifanya. Geuza, ondoka. Tunahitaji malaika wa kheri washuke katika uwanja wetu Betina. Usituletee nuksi bwana. Malaya tu kuoga a a. Pole sana kakaangu kupenda utamu wa kijiji. Na usirudi tena hapa malaya wa mkoa wewe.
Pole sana shoga yangu kwa yalikukuta, lakini mimi nilikwambia dada yako sio mtu mzuri, sio mtu mzuri kabisa dada yako. Dada yako ni malaya, yaani dada yako ni malaya. Ona sasa ameamua kutembea na mbwela. Sasa mimi nakushauri kitu shoga yangu, tembea na Tano.
Haiwezekani, yule mimi shemeji yangu.
Shemeji? Itawezekana vipi? Yeye alivyotembea na mbwela hakujua kama yule ni shemeji yake eh? Na usiogope, hakuna hapo cha kuogopa. Tembea na Tano, lipiza kisasi, acha kuwa boya wewe. Jamani, Flora, we Flora wewe.
Sana mwanangu, kitendo ulichokifanya na dada yako sio kizuri kabisa, yaani hata mimi mwenyewe kimeniuma sana. Lakini wapi, ndio dada yako keshaamua kufanya vitu kama hivi. Ingekuwa mimi enzi zangu, dada yako angejuta yule, yaani na mimi ningemchukulia mtu anayempenda kweli kweli, lakini ndio hivyo tena, tutafanyaje?